Naam, moja kwa moja basi tuenende katika ile sehemu ya pita pita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Niruhusu basi, kuna kisa kimoja nianzie katika eneo ambalo kuna kisa kimoja cha kustajabisha zaidi. Tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Naam, kisa kipi hicho? Nilianzia eneo la leo, niruhusu nigusie tu maeneo mawili machache tu na mengi, lakini basi ni swala ambalo ni nyeti zaidi. Ni eneo la Pungu. Pungu iko Matuga. Watu wa Matuga kule Pungu, bila shaka wengine wanasema Fungu. Okay, Fungu Matuga, Matuga. Okay. Pungu kule Matuga kuna kisa kimoja ambacho kilifanyika. Kuna mzee mmoja ambaye basi ameweza kubarikiwa tu na mabinti, amepata watoto, alibarikiwa na watoto wasichana wanne. A father of three beautiful girls. Now they are ladies, ambao wamefikia umri wa kuolewa. Na akafika mahali wakati mmoja wasichana wengine wamepata kazi, wamejiendeleza. Kwa hiyo kile kimebakia tu kwa hawa wasichana wake wote wanne ni kuolewa. Kwa hiyo mzee akafika mahali akasema, wanangu, nitembeleeni mwezi huu wa Disemba. Watoto wamemtembelea Disemba, nikuja nyumbani mapema, akashindwa, baadaye anatuhitaji nyumbani, twende Jamhuri Day, Jamhuri Day. Mapema hivi Jamhuri Day kwa nini? Krismasi bado, maana mara nyingi wanakutana nyumbani ma Christmas kule kuanzia 20th kuendelea. Baba akawaita mapema. Na kuita mapema wasichana wake wakajipanga, wakatafuta nafasi kazini na kadhalika, wakaenda kutembelea dadi. Kwenda kumwona dadi wote kwa pamoja. Na dadi akawaambia kitu kimoja. Akamwambia, binti zangu, nataka niwajuze ukweli kwamba msing'ang'ane kutafuta bwana, maana wote wanne hawajaolewa. Na akamwambia, binti zangu, msing'ang'ane kutafuta yule atakayewaoa, maana hakuna atakayewaoa hadi pale nitakapozikwa. Yaani nikiaga dunia, si ati niage tu dunia, si ati nikiwa mochari, hadi pale nitakapozikwa ndio mtapata watu wa kuwaoa. Kwa hiyo akawaambia msijisumbue kutafuta wanaume wa kuwaoa, maana hamtaolewa. Hii, baba, si kwamba ni baba kambo, ni baba. Sisemi kwamba baba kambo ni mbaya, si wote wabaya, naam. Lakini basi huyu ni baba, real father. Na anasema kwani ana mpango upi na wasichana? Wasichana wote wanne wake. Akasema hamtaolewa, msijisumbue, kaeni. Msichana mmoja akamuuliza, dadi, mbona unasema hivyo? Mbona basi tusijisumbue? Mbona tuambie vibaya hivyo? Mbona unatutakia mabaya? Akamwambia hapana, sitaki mabaya. Lakini baba akasema, mimi nimewalea kwa njia nzuri na nawapenda sana wanangu, na kwa sababu nawapenda hivi, hii kasheshe nimesikia watu wanaume wasijua wanapiga wake zao, wanatesa mabibi zao na kadhalika, wanafika wanaume wamama wanateseka katika ndoa zao. Nikasema hiyo never on my children when I'm alive. Never. Kwa hivyo basi akasema nimeapa na hamtaolewa mpaka wakati nitakapozikwa. Naam. Huyu mzee, is it being overcaring? Is he a caring father? Ama maana mimi nafikiria wanaume wote si sawa, si wa kupiga wake zao. Naam, siwatetei, lakini si hivyo. Na je, alifanya vizuri kuwajali? Hiyo ni kuwajali ama ni kuharibu? Na kama wewe ni binti yake, je, utafika mahali upigie baba makofi, mwambie baba umefanya vizuri, kwamba baba wanataka tusiolewe tusiteseke, ama utamwambiaje? Utaomba kwamba baba yako afe ndio pate kuolewa ama? Maana the only qualification ya hao kuolewa kupata waume ni baba akishakufa azikwe. So will you pray kwamba afe azikwe? Ama what will you do? Kama wewe ni mmoja binti yao, unafika mahali kweli umeng'ang'ana na haifaulu, umegundua kumbe shida ni babako. Je, what will you do? Utafanya? Leo katika pita pita za kwangu nina swali. Utafanya? Naam. Tafakari zaidi. Ama utafanya, yani wewe ni mama hawa watoto mabinti. Mzee wako amesema hivyo. What will you do? Na hiyo ni laana tosha. Naam, ni swala la kustajabisha pale, mpendwa msikilizaji. Tunasema kweli kuishi kwingi kuona mengi, lakini haya baba anasema hamtaolewa hadi pale nitakapozikwa. Naam, ukitoka pale tafakari, kuna nimalizie na kisa kimoja tu ambapo si kwa ajili ya muda, nikaenda kule Narok, eneo la Segemian kule Narok, ambapo inasemekana kwamba kuna kapera mmoja wa hapa amevunjika moyo na kukosa mrembo hadi akaacha kuchangamkia kilimo. Huyu ni mtu ambaye alikuwa mkulima sana. Anajulikana kule Narok, yani anajulikana, yeye ni supplier wa vitu za shambani. Kama ni mboga ni yeye, kama ni nyanya, kama ni vitunguu, yani yeye ni mkulima hodari. Lakini akafika mahali watu wakaona, hey, achangamkie ukulima tena. Kuulizwa nini mbaya, akasema unajua nimehangaika nikitafuta mke wa kuoa sijapata. Kwa hivyo sasa hivi najiuliza nihangaikie nini kutafuta na kuweka mali. Mali ya nini na sina familia? Kwa hivyo nimeona hakuna haja. Yaani unavunjika moyo kwa sababu hujapata mke.
Nazo ukivunjika moyo kwanza kutafuta mali alafu upate mke na hujapata una kakitu. My friend, hakuna haja you give up that early. Anyway, yalifanyika wapi kule Narok? Ni katika pita pita za kwangu nakwambia. Ulimwenguni kuna mambo. Watu hupitia maneno na ulimwengu na mambo. Please, usiwe haraka kufa moyo wakati unapopatwa na maneno. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, asubuhi ya leo kwenye sehemu ya pita pita za kwangu. Lipi limekubamba zaidi, tuzidi kusemezana zaidi pale. Na katika swali letu wasemaje? Anyway, VMM, barikiwa zaidi. Naam, hakikisha kwamba umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click thumbs up inamaanisha like, copy the link hapa juu and share, alafu weka comment yako pale. Nikuuliza kwa swali la kwanza, ukiwa binti, nataka unijibu tu hapa chini katika comment section nipate kujua. Ukiwa binti wa huyu mzee ambaye basi amesema hamtaolewa hadi nitakapozikwa, je, utafanya what kind of prayer if you are born again, what kind of prayer will you make? Utafanya ombi la aina gani? Kwa hivyo basi nataka kujua kutoka kwako mpendwa msikilizaji, mtazamaji sasa hivi. Kwa hivyo tupate kujua, je, kama we ni mmoja wao mama binti, what will you do? And bearing in mind you're born again, umeokoka. Huyu ni babaka amesema, na si kwamba amesema kama amekasirika. Amesema toka na furaha akasema, kwa sababu nawapenda sana binti zangu, siwezi kubali hayafanyikie. Kwa hivyo utafanyaje? Huyu ni babako mzazi, anakupenda, amekupatia the best life. Si kwamba amekutenda uovu wowote. Amekupatia the best life, lakini ndio yeye anasema. So utaomba afe ndio uweze kuolewa ama what will you do? Mama utadu? Anyway, maoni yako ni yepi? Semezana nami hapa chini ya video hii kuna neno, kuna chini ya video hii kuna pahali pa comment section, andika comment yako pale, click notification bell, zaidi ya yote click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada pale click notification bell ambayo iko hapa kando. Hiyo inamaanisha kwamba every time tunapoenda live, tunapo upload chochote utakuwa notified. Na baada pale copy the link and share na semezana nami. Kuna alama ya thumbs up, yani dole hivi inamaanisha like. Kwa hivyo make sure umeweka pale, na zaidi ya yote tuzidi kusemezana. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, kwenye sehemu ipendayo ya pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Kwa hivyo hakikisha kwamba kwenye sehemu hiyo ya kusemezana kwenye mada, kwenye swali ile, semezana nami pia pale, itakuwa vyema. Na kama huja subscribe, maana ya kusubscribe ni hii. Alafu ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako ni kwamba wakati tunapoenda live ama tuna upload chochote, whether live whether not live, utakuwa notified.